Siku chache baada ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu ujao, jeshi la polisi nchini limewataka askari pamoja na maofisa wa jeshi hilo kutojihusisha na masuala ya kisiasa na badala yake wazingatie kanuni, taratibu na sheria zinazosimamia utekelezaji wa majukumu yao. Mkurugenzi wa Kamisheni ya Intelijensia ya Jinai nchini, Kamishna ya Polisi Valentino Mlowola, amesema kuwa katika kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi mkuu, askari polisi wanatakiwa kufanya kazi kwa uweledi mkubwa ili kuwezesha kampeni na uchaguzi mkuu kufanyika kwa amani na utulivu. Hii hapa ni taarifa yake Amicus Butunga kutoka mkoani Mwanza.
Kampeni za uchaguzi mkuu zikianza nchini, jeshi la polisi nchini limetoa kauli inayowataka askari polisi kamwe wasijihusishe na siasa kama hatua ya kuhakikisha uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu unafanyika kwa amani na utulivu. Mkurugenzi wa Kamisheni ya Intelijensia ya Jinai nchini, Kamishina Valentino Mlowola, amesema kama askari watafanya kazi zao kwa uweredi, itasaidia kupunguza malalamiko yatakayotolewa na baadhi ya wanasiasa.
Ukitenda haki, wananchi watawapa support. Ukitoa huduma kwa weledi, wananchi watakuja kukupa msaada, watakupa taarifa, watakupa usaidizi ambao unahitaji katika kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama. Hilo mlizingatie sana katika kipindi hiki. Rai kubwa kwangu kwa maofisa wa polisi mliopo katika kipindi hiki, mtumie weledi wa hali ya juu ili wananchi wazidi kuwa na imani na jeshi letu, ili tupite kipindi hiki salama.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Charles Mkumbo, amesema katika kipindi hiki askari wakitenda haki, uchaguzi mkuu utafanyika kwa amani na utulivu.
Tunapaswa sisi kushirikiana kwa pamoja, askari tuwe imara, tuache ushabiki wa kisiasa, tufanye kazi zetu kwa mujibu wa katiba na tutende haki. Na uhakika kabisa tukitenda haki, wananchi hawatatulalamikia. Hiki kipande hiki cha miezi miwili na nusu au miwili kamili kitapita kwa amani na utulivu.
Naye mkurugenzi wa jiji la Mwanza Halfaida amehimiza askari polisi kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria na utaratibu.
Hapa jijini Mwanza palitokea hali ambayo kwa kweli haikupendeza katika uchaguzi mkuu wa 2010. Mimi nashauri hebu tujifunze ni nini kilichojiri, ni nini kilichotokea katika uchaguzi mkuu wa 2010, udhaifu gani uliokuwa umetokea wakati ule, hilo lizingatiwe ili uchaguzi wetu uishie katika hali ya usalama na utulivu.
Viongozi hao wametoa kauli hizo wakati wa hafla ya kumwaga Kamishna Valentino Mlowola ambaye kabla ya wadhifa wa sasa alikuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, pamoja na kumkaribisha kamanda mpya Charles Mkumbo. Amicus Butunga, TBC Mwanza.